Unapoanzisha biashara ya stationery, kuna changamoto nyingi ambazo unaweza kukabiliana nazo. Kuna kushuka kwa idadi ya wateja na hivyo kusababisha kushuka kwa kipato cha biashara. Lakini pia kuna suala la ushindani wa kibiashara kutokana na uwepo wa biashara nyingi eneo ambalo unafanya biashara ya stationery. Kutengeneza bajeti ambayo ni kamilifu inaweza kusaidia kupunguza athari za upungufu wa wateja, kushuka kwa kipato na athari za ushindani wa kibiashara ndani ya soko la stationery. Sasa basi, ni mambo gani muhimu inabidi utekeleze wakati wa kutengeneza bajeti ya biashara ya stationery? Video hii inaeleza jinsi ya kutumia vigezo 5 kutengeneza bajeti bora ya biashara ya stationery. Tunaomba subscribe huduma zetu ili usikose kuangalia video za Tan Business Channel zinazotolewa kila siku. Sasa hebu tuangalie bajeti ya biashara ya stationery. Bajeti ya biashara ya stationery ni muktasari wa hali ya kifedha ya biashara. Inaeleza makisio ya mapato na matumizi ya biashara ya stationery. Pia huweka malengo ya idadi ya wateja ambao watahudumiwa, mapato na matumizi ya biashara. Vile vile huweka makisio ya faida ambayo hutokana na tofauti kati ya mapato na matumizi ya biashara ya stationery. Bajeti bora ya biashara ya stationery ni ile ambayo inahusisha makisio mazuri ya mapato na mtiririko mzuri wa matumizi ya pesa za biashara ya stationery. Ikitokea kunakuwa na tofauti kubwa kati ya makisio ya bajeti na hali halisi ya biashara, inaruhusiwa kufanya marekebisho ya bajeti. Kutengeneza bajeti ya stationery. Kwenye video hii nitaeleza vigezo 5 vinavyotumika kutengeneza bajeti ya stationery kama ifuatavyo. Moja ni makisio ya vyanzo vya mapato. Ni vizuri ufahamu vyanzo vya mapato ya biashara ya stationery. Mauzo ya bidhaa za stationery ndiyo chanzo kikubwa cha mapato ya hiyo biashara. Mbili ni makisio ya matumizi ya kudumu. Baada ya kufanya makisio ya mapato ya biashara, kinachofuata ni kuangalia upande wa matumizi. Kwa upande wa matumizi, jambo la kwanza kutafakari ni yale matumizi ya kudumu ya biashara ambayo kiasi chake hakibadiliki kila mwezi. Namba 3 ni makisio ya matumizi yasiyo ya kudumu. Matumizi yasiyo ya kudumu ni tofauti na yale ya kudumu kwa kuwa kiasi chake huwa kinabadilika kila mwezi. Jambo la muhimu ni kuwa biashara ikipata faida kubwa kuliko makisio ya bajeti, basi ongeza matumizi yasiyo ya kudumu. Hii inaweza kusaidia biashara yako kupanuka kwa haraka. Kwa upande mwingine, kama biashara inapata faida ndogo kuliko makisio ya bajeti, punguza matumizi yasiyo ya kudumu. Namba 4 ni makisio ya matumizi yasiyotabirika. Kwa kawaida, matumizi ya biashara ya kudumu na yasiyo ya kudumu huwa rahisi kutabirika, na ndio maana yanajumuishwa moja kwa moja wakati wa kutengeneza bajeti. Lakini pia kuna matumizi mengine ya biashara ambayo hayatabiriki. Hivyo ni muhimu kufanya makisio yake na kujumuisha kwenye bajeti. Zaidi ya hapo, inashauriwa kuweka fungu la akiba ambalo huweza kutumika kwa matumizi ya dharura ambayo hayategemewi. Tano ni majumuisho ya bajeti. Baada ya kufanya makisio ya matumizi na mapato, kinachofuata ni kufanya majumuisho ili kupata mwelekeo wa kifedha wa biashara ya stationery. Majumuisho ya makisio ya mapato na matumizi hutoa makisio ya faida ya biashara ya stationery. Ili ufahamu vizuri utengenezaji wa bajeti, nitaonyesha mfano wa bajeti ya Mangi Enterprise. Kwa Kwenye video inaonekana bajeti kama ifuatavyo. Mapato kwa ujumla ni milioni 15,800,000. Alafu kuna matumizi mbalimbali ya biashara ambayo jumla yake ni milioni 11,500,000. Sasa tofauti kati ya mapato ya milioni 15,800,000 na matumizi ambayo ni milioni 4,300,000, milioni 11,500,000 ndio inaleta hiyo makisio ya faida ya milioni 4,300,000. Na vile vile kuna makisio ya fedha za kununua vifaa na mashine mbalimbali kwa ajili ya biashara ya stationery ambayo ni milioni 3. Tumefika mwisho wa video inayoeleza jinsi ya kutumia vigezo vitano kutengeneza bajeti bora ya biashara ya stationery. Tunaomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na video zetu zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.